Kwa majina naitwa Simon Mnkondya. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited, pia ni mwanzilishi wa kampuni ya Vanilla International Limited. Ukubwa wa shamba lenye ukubwa wa kitanda cha kulalia, ana uwezo wa kupanda zaidi ya miche 6, na hiyo miche 6 ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya milioni 6. Kwa maana ukilima vanilla inatoa matunda, yale matunda yakiwa processed au yakikaushwa yanauzwa zaidi ya milioni 1 fedha ya Kitanzania. Na niseme tu kwamba vanilla inahitaji utaalamu, ndio maana si kama wataalamu na wawekezaji wa vanilla tumewaomba Watanzania kwa hiari yao waje kuwekeza katika shamba la pamoja ambao liko pale Njombe, lingine liko Zanzibar, lakini pia waweza kutuita shambani kwako kama hujakubaliana na idea yetu, na tukulimie vanilla kwa utaalamu wa greenhouse na utaalamu wa umwagiliaji unaofaa. Na siku ya leo kwa ajili ya elimu tumeona tu tuzindue na mawasiliano yetu ili kusudi watu waweze kupata mafunzo ya bure, na vijana wanahitaji fedha nyingi sana, wanahitaji kulima vanilla ili waweze kupata fedha nyingi sana. Lakini pia kwa vijana wale ambao wanaoita masharo baro au vijana wasafi sana, tungependa kuambia kwamba ujue kijana kama Diamond Platnumz au kijana kama Harmonize au kijana kama Baba Levo, wale vijana ambao wanajulikana ni wasafi sana, tungewashauri waje kulima vanilla na hawatahitaji kushika jembe. Wao akitoa tu ile fedha yake, sisi tutamlimia, sisi ndio tutakuwa na kazi ya kukanyaga matope na kila kitu. Kwa hiyo atakuwa ni mkulima mkubwa sana, lakini hajawahi kushika jembe wala hajawahi kuingia kwenye matope. Kijana kama Marioo yule mwimbaji aliyeimba nyimbo zile nzuri nzuri, yule kijana tunamshauri aje alime vanilla ili kusudi aanzishe lebo yake ye mwenyewe, asije kaenda kuchukuliwa na lebo zingine alafu watu wakapata fedha nyingi sana kupitia lebo yake, lebo zao. Lakini pia kuna kijana kama Dulla Makabila ambao ni kijana ambaye ana mwili mwembamba na hana nguvu nyingi kwenye mwili. Tungemshauri kwa sababu amepata mwanamke ambaye ana fedha, aombe fedha kwa yule mwanamke wake ili kusudi aweze kuwekeza kwenye vanilla. Hatatumia nguvu zozote za kulima shamba, ila kampuni ya Vanilla International Limited yenyewe ndio itafanya kazi ya kulima shamba. Ni takriban vijana 70, lakini wengine waliowekeza wengi sio vijana. Jumla wawekezaji wanazidi 240 wawekezaji ambao wamewekeza pale, na miongoni mwa wawekezaji ni Profesa Juma Kapuya aliyekuwa waziri wa michezo, lakini pia shabiki mkubwa wa timu ya Simba, lakini pia na mdhamini wa timu ya Simba. Niseme tu kwamba Juma Kapuya katika shamba lake la vanilla pale Njombe, katika kampuni ya Vanilla International, yeye hata logo yake ambayo imewekwa ni logo ya Simba, kwa sababu yeye anasema yeye ni Simba damu. Kwa hiyo amelima vanilla na shamba lake limewekwa bango kubwa, hilo bango lina nembo kubwa sana ya Simba. Kwa hiyo watu wa Yanga wakifika pale kwenye shamba la Juma Kapuya, kwa sababu imewekwa nembo ya Simba kwenye shamba la vanilla, wamekuwa wakikwepa lile shamba kwa sababu wanakuwa hawafurahii. Lakini sisi tunasema kwamba kila mtu anaruhusiwa kuweka nembo yake katika shamba lake.